Mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 2021 majira ya saa 2:30 asubuhi huko maeneo wilaya Hanang' kwenye ghala la mazao linalomilikiwa na Elizabeth Ama, iligundulikana mtoto aitwaye Boniface Daniel mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa Wareta Primary School, aligundulikana amefia ndani ya godown hilo. Na hii iligundulikana baada ya kumtafuta sana. Waliona kwamba nje ya dirisha kulikuwa na viatu vya marehemu, kanda mbili alizokuwa amezivaa na shati lake lilikuwa limebakia dirishani. Kwa wananchi wakagundua kwamba pengine huyo mtu atakuwa amenani, wakamtafuta mwenye godown. Mwenye godown alipokuja, alipofungua akamkuta huyo mtoto ameangukia na magunia ya mahindi na ngwala. Baada ya uchunguzi ilionekana huyo mtoto alipanda dirishani kwa ajili ya kwenda kuiba mazao, kwa sababu alipatikana akiwa na kisu cha kutobolea magunia, lakini na mfuko ambao alikuwa anachukulia vitu na kupeleka dirishani. Kwa hiyo wakati anatoboa yale magunia ya chini, magunia yaliyokuwa juu yakaporomoka na kumwangukia na kusababisha kifo chake. Na huyu mtoto alikuwa anaishi na babu yake ambaye anakisia kuwa na umri wa miaka 95. Na kutokana na sababu hizo, baada ya kugundua hicho, mwili ulichukuliwa na maafisa wa polisi, na kwa sababu ulianza kuharibika ukafanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa familia yake kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa. Na tulipompata mwenye godown huyu Elizabeth Ama, aliwahi kusema kwamba ni kweli mara nyingi amewahi kulalamikia watu kuingia na kutoboa magunia yake. Inavyosadikika ni kwamba haikuwa muda mara kwanza kufanya kitendo cha namna hiyo. Kwa bado jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Miaka 10 ni mdogo sana. Kama ama alikuwa peke yake ama kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamtuma kufanya hicho kitu kwa ajili ya kufanikisha wizi namna hiyo. Walipoamka asubuhi hawakumuona nyumbani kutoka jana yake. Kwa inavyoonekana alivyogundulikana hiyo saa 2:30 tarehe 23 na kuonekana kutoka tarehe 22. Kwa alipotoka tarehe 22 hakuonekana mpaka tarehe 23 ndio akaona nguo ambayo ilikuwa imetundikwa dirishani kwake, dirishani kwenye hiyo sehemu ambayo alikuwa anaiba. Hilo ni tukio ambalo limetokea huko maeneo ya Hanang' katika kijiji cha Wareta, na mtoto alikuwa anasoma shule ya msingi Wareta.
Endelea kufurahia vipindi vyetu bomba na ngoma kali popote ulipo duniani. Pakua app yetu ya 255 Global Radio kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu janja, yani smartphone aina ya Android, ingia Play Store, na kwa mtumiaji wa iOS, ingia App Store. Tafuta 255 Global Radio. Pakua app yetu na uendelee kufurahia maudhui bomba, muziki mzuri na taarifa mbalimbali zilizohaririwa na wachambuzi na watangazaji wenye umahiri mkubwa. Plus 255 Global Radio, washa data, dunia iko kiganjani. Kiganjani.